Hapo tunajifunza kwa hao watu wawili walikuwa ni watoto wa Adamu. Walikuwa ni mmoja ambaye Abeli alikuwa ni mfugaji, lakini Kaini alikuwa ni nani? Mkulima. Tunazungumzia neno kweli, kweli. Kweli, tunazungumzia neno kweli au hakika au kufanya uhalisi au kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu katika upande wa utafutaji wa maisha ya kawaida. Kwa kwenye upande wa mashamba na ufugaji, jamani, pia hapo kuna effect tusipoangalia watu wa Mungu. Ndio maana unakuta tunafuga mifugo siku ngapi inakuwa mingi kwa wakati fulani, baadaye inapukutika yote, kwa sababu hatujafanya ile kweli kama Mungu anavyosema katika neno lake. Hatujatoa fungu la kumi, hatujatoa malimbuko pia. Bwana Yesu atusaidie. Ukija kwenye mashamba tunalima, tunakula, tunamaliza, hatujatoa malimbuko. Tunajua wote malimbuko yale, yani mazao umeshaivisha yale mazao ya kwanza, unachambua mazuri, unapeleka kwa mtumishi wa Mungu, si ndio? Yanaombewa, ile ni baraka pia. Au pia ukishavuna unahesabu fungu la kumi, tunapeleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sisi ndio kanisa, tunahitaji kufanya mambo ambayo ni sawa sawa mapenzi ya Mungu, mambo ambayo ni kweli ndio yatakayotuwezesha kanisa liendelee kukua. Ili kanisa likue, lazima ile kweli iendelee kutendeka kwa watu waliomo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakuta kanisa kama kanisa, watu tunakutana na changamoto nyingi, tunapata magonjwa mengi kila siku, kuna vitu vingi, kuna mambo mengi na magumu kila siku kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wenyewe ambao ni sisi ndani ya kanisa hatufanyi kweli. Yaani tunamtumikia Mungu kwa uongo. Ni uongo huo, tunatumika Mungu kwa uongo. Nasema natumika lakini ni uongo. Bwana tusaidie sana. Ni uongo. Yaani tunafanya tunacheza magame kanisani tuseme. Unasema umeokoka lakini haufanyi vile ambavyo inatakiwa. Tunamwona hapa Kaini. Kaini alitoa ile sadaka, lakini Mungu hakuitakabali kwa sababu hakutoa kama vile ambavyo inatakiwa. Ndio sadaka tunatoa, hapa inamaanisha nini? Tunatoa sadaka, sadaka tunatoa ndio. Lakini wakati mwingine sadaka tunazozitoa yani sio sawa sawa na yani Mungu akiziangalia hafurahii kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani vile tunavyovipata kwenye maisha yetu tunapokuwa tumezunguka, tumepata na sadaka tunayoileta kanisani ni tofauti kabisa. Haviendani kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa tunahitaji uongozi wa Mungu tuongoze katika maisha haya ya upande, kwenye upande wa kutafuta. Ukipata sadaka tamani sana, yani utoe kile kitu ambacho kitamgusa Mungu. Ndio hauwezi ukafikia hatua ambayo yani kumshukuru Mungu au kutoa sadaka ambayo ni yani ni tuseme ya kusema asante kwa wale wote, lakini ile sadaka angalau Mungu akiangalia anapata moyo kusema huyu mwanangu, kwa nini nisimsaidie kwenye haya magonjwa? Kwa nini nisimuokoe kwenye familia yake? Kwa nini kwenye ile kazi yake? Kwa nini sehemu fulani asiendelee? Bwana Yesu atusaidie. Kwa tujitahidi. Hata Abeli yeye alitoa sadaka, alichukua mifugo, alichagua ile ambayo imenona vizuri akapeleka mbele za Mungu. Mungu akaitakabali kwa sababu alifanya kweli. Alifanya halisi, yani ni halisi, hakufanya modification, si ndio? Yani tuna wakati mwingine vitu vya Mungu tuna modify, yani tunataka tufanye halisi kabisa kama inavyotakiwa. Amesema Mungu usiseme uongo, usiseme uongo. Amesema usifanye, yani usianze kumodify, sio haka hapa, haka hapa ni kauongo kadogo. Bwana tusaidie sana. Kwa tujitahidi, hatutaki kufanya modification kwenye mambo ya Mungu. Hatutaki kufanya modification kwenye mambo ya nani? Ya Mungu. Yaani neno la Mungu ni kweli na ni amina. Hutaki kuongeza wala hutaki kupunguza. Fanya vile ambavyo limesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amina. Tunaenda kwenye kipengele cha mwisho. Faida za kutembea katika kweli. Faida za kutembea katika kweli. Maana watu wa Mungu, kuna raha sana kuishi maisha ya kweli. Kuna raha sana kuishi maisha ya kweli. Kuna raha sana kuishi maisha ambayo ni ya kweli, yani maisha ambayo ni ya uhalisia, maisha ambayo ni yanampendeza Mungu, yani maisha bila kujichafua, maisha bila yani kuchanganya changanya. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa kanisani lakini mchumba akatoa
Sisi kama ni waimbaji natakiwa tuimbe hapa kweli kweli. Tuimbe kweli, lakini hiyo kweli tunaimba kweli na matendo yetu pia yadhihirishe ule uimbaji wetu.
kazi sasa manispaa ni kazi mgonjwa kwa Mungu ushuke, sio waimba.
Wakati mwingine Mungu haonekani, wakati unakuta kabisa wimbo ametokea mtu katunga kabisa vizuri, Wametunga vizuri wimbo na anaimba, lakini watu hawezi kuguswa kwa sababu muda mwingine matendo ambayo tunatenda ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tujitahidi kuangalia kwenye utumishi wengine pia kuna mambo ambayo tunayafanya ambayo ni kinyume kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna jambo lingine sijaliandika kwenye upande wa uongozi pia tunatakiwa tuwe na roho wa Mungu, tuwe tunafanya kweli, tunafanya mambo ambayo ni ya uhakika kabisa. Kuna wakati mwingine utapewa uongozi sehemu fulani, si ndio? Kwa maisha hapo tuko duniani, lazima kuna vipande Mungu anatuweka. Mpande Mungu, lazima kuna sehemu Mungu anatuweka. Utakuwa kiongozi wa ukoo fulani au utakuwa kiongozi wa kundi fulani. Pia na hapo lazima uangalie, yaani ufanye vile ambavyo ni sawasawa mapenzi ya Mungu.
Kiongozi wa usafi.
Fanya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya haki, fanya vile ambavyo ni sawa na Mungu anasema.
Amen.
Tusipende kupindua pindua mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye upande pia uongozi hapo imeongezeka. Uongozi tuangalie. Uongozi unapokuwa umepata uongozi sehemu fulani. Uongozi lakini pia hata kwenye familia zetu tutakuwa baba, tutakuwa mama, hapa kuna baba, hapa kuna mama. Kuna wakati yani jitahidi jamani wa mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu